Ukifanyika kwa mara ya 15 jijini Johannesburg kwa kubeba ajenda ushirikiano na ukuaji wa kasi ya pamoja, maendeleo endelevu na ushirikiano wa kimataifa, uliohudhuriwa na viongozi wa nchi au viongozi wa serikali kutoka kwenye mataifa matano wanachama ambayo ni Brazil, Urusi, India, Uchina na Afrika ya Kusini. Ajenda ya BRICS 2023 inaarifu vipaumbele vitano vya Afrika ya Kusini kwa mwaka 2023 kwa kuangazia ushirikiano wa ukuaji wa kasi ya pamoja, maendeleo endelevu na ushirikiano wa kimataifa, kuendeleza ushirikiano kuelekea mabadiliko ya haki ya usawa, ikijumuisha kudhibiti hatari zinazohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, kubadilisha elimu na maendeleo ya ujuzi kwa siku zijazo, kufungua fursa kupitia eneo la biashara huria la bara la Afrika, kuimarisha ahueni ya kijamii na kiuchumi baada ya janga na kuafikiwa na ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu, na kuimarisha ushirikiano wa pande nyingi ikiwa ni pamoja na mageuzi ya taasisi za utawala wa kimataifa na kuimarisha ushiriki wa maana wa wanawake katika michakato ya amani. Kwenye mkutano wa BRICS uliofanyika Agosti 22 mpaka 24, mwenyekiti wa mkutano huo Cyril Ramaphosa ametangaza kukaribisha baadhi ya mataifa ambayo wanachama wao utaanza rasmi Januari ya mwaka 2024.
We have decided to invite the Argentine Republic,
Tumeamua kuwaalika Jamhuri ya Argentina,
the Arab Republic of Egypt, the Federal Democratic Republic of Ethiopia, the Islamic Republic Iran, the Kingdom of Saudi Arabia, and the United Arab Emirates to become full members BRICS.
Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Falme ya Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu ili wawe wanachama halisi wa BRICS na wanachama wao utaanza Januari 1 ya mwaka 2024.
The membership will take effect the 1st of January 2024.
Taarifa za awali pia zinaeleza kuna wasiwasi wa serikali ya sasa ya Argentina kukataa mwaliko huo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni miongoni mwa viongozi walioalikwa kwenye mkutano wa mdahalo huo, naye alipata nafasi ya kuhutubia huku rai yake ikiwa ni kuongeza umoja kwenye utatuzi wa changamoto za kimataifa.
The international challenges that inspired the creation of BRICS have evolved, and one may say to the worse.
Changamoto za kimataifa zinazochangia kuanzishwa kwa BRICS
The international challenges that inspired the creation of BRICS have evolved, and one may say to the worse.
ni kubwa na wengine wanaweza kusema ni mbaya zaidi.
Henceforth, in the face of the polycrisis and rising global uncertainty, there is a great need to have a meaningful dialogue that seeks to find common solutions to common challenges.
Katika ulimwengu kuna haja ya kuwa na midahalo yenye dhima moja ambayo inalenga kutafuta suluhu ya matatizo yanayowafika wengi. Ndiyo maana napongeza na kukaribisha ajenda kuu ya mkutano huu huku nikiamini mdahalo huu utamaliza changamoto ambazo nchi zetu zinakutana nazo kwa taifa moja moja na hata sote kwa pamoja.
That's why I welcome and commend the selection of the theme for this dialogue. I'm very optimistic that this dialogue will advance deliberations geared toward resolving the complex challenges which our countries are facing both individually and collectively.
Aidha, miongoni mwa matukio yaliyotawala vyombo vya habari baada ya mkutano huo ni juu ya kukosekana kwa rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye alituma mwakilishi. Ikumbukwe mwezi Machi mwaka huu mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Putin kuhusu uhalifu wa kivita baada ya nchi yake kuvamia taifa la Ukraine, huku Afrika ya Kusini ikitegemewa kuwa upande wa mahakama na pengine huenda ingemtia nguvuni Putin kama angelifika kwenye mkutano huo. Nimefanya mahojiano na mchambuzi wa siasa za kimataifa Hamduni Mariseli na huu ndio mtazamo wake.
Haimaanishi kwamba ameogopa kwenda. Ni vigumu katika hali ya kawaida kwa nchi kama Urusi kutegemea kwamba kiongozi wake anaweza kukamatwa kwa njia rahisi namna hiyo. Hakuna jambo la hivyo na hakuna mtu anaweza kufikia mambo ya ajabu kama hayo. Kwa hiyo unapomwona Lavrov ambaye ni katibu wa dola, yani Secretary of State, ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi, amemwakilisha rais Vladimir Putin au rais mwingine au kiongozi mwingine yote, haimaanishi kwamba kiongozi yule ameogopa kwenda. Hapana, majukumu ni mengi. Urusi imo vitani, imo kwenye vita kubwa sana na NATO kwa ujumla, japokuwa haisemwi hivyo, lakini vita kati ya Urusi na Ukraine ni vita kati ya Urusi na NATO. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo swala haliji tu kwamba anaweza kukamatwa, hapana. Usalama wake unakuwa mdogo, si kwa ajili ya kukamatwa. Kunaweza kuliwa njama, ndege ikatunguliwa au jambo fulani likatokea na kadhalika na kadhalika.
Pengine Rais Putin bado ataendelea kujificha na kuto kujitokeza kwenye mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuhofia kuvamiwa au kufanyiwa mambo ambayo sio mazuri na wapinzani wake mpaka pale ambapo hati iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kufutwa, ama kuna baadhi ya sehemu ambazo anaweza kwenda na asiogope, kwa sababu tumeona ameenda kuonana pia na rais wa China. Kwa kuna baadhi ya mataifa ambayo anaweza kwenda bila hofu yoyote.
Mimi silioni hilo kwamba kwa sababu ujue nani anaweza kumkamata kiongozi wa Urusi, nani anaweza kumkamata kiongozi wa Marekani, nani anaweza kumkamata kiongozi wa Uchina. Hivyo vitu lazima uvijue, lazima tuvijadili. Haiwezekani wala hakuna uwezekano wala hakuna hofu yote, ila ni kwamba anakwenda pahala kulikopangwa kulingana na kwamba wale wandani wake, waandamizi wake katika masuala ya usalama wanaona usalama wake utakuwa salama kiasi gani, si kwa ajili ya kuogopa kukamatwa. Hayo ni mambo ambayo yapo na yanazungumzwa, lakini hakuna mwenye ubovu wa namna hiyo. Lazima hayo ni watu, ili kuwaweka vizuri wasikilizaji, kwanza wajue kwamba uwezekano wa kumkamata mtu kama Putin, mtu kama Xi Jinping sio rahisi, wala hakuna kitu cha hivyo.
Msikilizaji wa Radio Sauti FM na mfuatiliaji wa Sauti Digital, licha ya kuwa taasisi ya kiserikali inayounganisha mataifa matano iliyoanzishwa mwaka 2009 inayohusisha masuala ya kiuchumi na siasa, BRICS ni neno la ufupisho linalobeba majina ya mataifa matano ambayo ni wanachama. B inamaanisha Brazil, R inasimama kwa ajili ya Russia, I inawakilisha India, C kwa ajili ya China na S ikiwakilisha South Africa. Nikiripotia matukio ya mwaka, mimi ni sahibu wako Clement Robert.